Chair Foundation tumekuwa naye bega kwa bega, mfadhili wetu. Haya maadhimisho unayoyaona, kila kitu kimependeza, matenti, chakula tutakula vizuri, vinywaji, ni yeye kwa kweli, pia na wadau wengine.
Ukilinganisha miaka mitatu minne iliyopita, kama mkoa tulikuwa chini ya asilimia 60 ya ukusanyaji wa damu kwa malengo au kwa mahitaji ya mkoa, lakini leo unazungumzia asilimia 90. Kwa hayo ni maendeleo na hatua kubwa ambayo tumepiga. Tumeendelea kuokoa maisha ya watu wahitaji, akina mama wajawazito, watoto wadogo, wagonjwa wa sikoseli na kadhalika.
Ukiangalia kwa mfano mwaka jana tulikusanya kanda kama chupa 115,000, sawa na kama asilimia 75 ya yale mahitaji, yani ile lengo letu la ukusanyaji. Lakini mwaka huu mpaka sasa tuko asilimia 80. Tuna chupa za damu 125,000, asilimia 80. Kwa hiyo tunakwenda tunapiga hatua, makusanyo yanaongezeka.
Kwanza kabisa nianze kuwapongeza wachangiaji wote, maana ni siku yenu. Kwa hiyo kwa kazi ambayo mmekuwa mkifanya kuchangia damu, na kama mnavyofahamu damu yenu ndio imekuwa ikiokoa maisha kwa wahitaji. Kwa hiyo kama kauli mbiu inavyosema, kusherehekea miaka 20 ya uchangiaji, tunasema asanteni sana.
Jipigieni makofi wachangiaji damu wote.
Lakini kipekee kabisa kama waliotangulia wamesema kwamba wachangiaji wakuu hapo nchi nzima ni wanafunzi. Wanafunzi, sijui kuna neno zaidi la asante sana la kusema, lakini kwa kweli mmekuwa waokoaji wakubwa sana kwenye eneo hili la damu. Kwa kweli kazi mliyofanya ni kubwa sana, na kama mnavyofahamu kila chupa mliochangia imekuwa ikiokoa damu ya watu watatu. Kwa mnaweza mkahesabu kwamba mara ngapi mmechangia na maisha ya ngapi mmeokoa. Kwa kweli naweza nikasema pepo ni yenu. Sasa wakati huko msisahau kutushika mkono na sisi. Lakini ni pongezi za dhati tunatoa kwa niaba ya wadau na wafadhili wote ambao kama ulivyosikia kwamba hakuna kiwanda.
Kwa majina naitwa Julius John Ndege. Ni mara yangu ya 16 kuja kuchangia damu, na zawadi hii inanihamasisha kuendelea kufanya vizuri, kuja kutoa damu. Nitaendelea kutoa damu mpaka pale umri wangu utakapofikia mwisho.
Kwa majina naitwa Esther Samson Chilemeji. Mimi ni mchangiaji damu kwa hiari. Kwanza najisikia furaha kuchangia damu, kuokoa mama walioko hospitalini na watoto. Nina furaha sana kwa siku ya leo kuwa miongoni mwa mashujaa. Ni wanawake wachache na ni mwanamke pekee. Kila ninapohudhuria hapa kutoa damu najikuta niko mwanamke peke yangu. Na washauri kina mama, mabinti wanaowiwa kuja kuchangia damu. Tunapochangia damu tunaokoa roho za wamama wajawazito, watoto wachanga na hata wahanga wa ajali. Tujitolee kwa wingi kuja kuchangia damu kuokoa maisha ya wenzetu.
Kwa majina naitwa Mariam Daniel, natokea shule ya sekondari Bukandwe. Nipo hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Desk and Chairs Foundation. Wametupatia mipira ambayo itakayotuwezesha wanafunzi tuweze kuibua na kuendeleza vipaji vyetu tukiwa shuleni. Asanteni sana.
Hii ni mara yangu ya pili kuchangia damu, na kwangu mimi binafsi nimejisikia furaha sana kuchangia damu, kwa sababu unapochangia damu unaokoa maisha ya Mtanzania au Mtanzania mwingine ambayo hayupo katika mkoa huu, yuko katika sehemu nyingine. Kwa unapochangia damu pia najisikia furaha sana, kwa sababu ni sehemu ya sadaka. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na napookoa maisha ya mtu mwingine kwa kuchangia damu yangu. Asanteni sana.